Chana na hii kuwalisha watu itima, sijui unachukua milioni 2 milioni 3, watu wanakuja kula. Wakishakula pale wanaenda kulalamika mbele, wale wenyewe hauna nyama, kama shughuli imemshinda si basi bwana, kwani lazima ufanye itima babako? Kama shughuli imekushinda achana nayo, kwani lazima unatulisha minyama mibovu, chakula chenyewe hatushibi, lilishashiba linalalamika huko mbele
Na maji mengine kaeka kwa pale.
na kaeka hapa kwa pane.
Binadamu wana
Shida hiyo Ya nini hayo yote unayafanya, yana maana yoyote hayo? Thawabu zake tukimaliza mpunga tuna thawabu zimeisha. Thawabu iliyokuwa bora, umejenga msikiti, kila akija kuswali mtu alhamdulillahi rabbil alamin, babako anapata thawabu 10 kaburini mpaka siku ya kiyama, kila herufi moja. Lipi zuri hapa?
Shehe, njenge msikiti.
Eh? Na sio kujenga kitofali tu, ukiweka tofali tu.
Njenge msikiti. Tofali? Tiania nataka kiwanja kabisa nijenge msikiti.
Kwa hiyo ndo umemaliza, funuia bwana, hiki bwana, hii sadaka tujaria kwa babangu, mamangu na mimi mwenyewe. Basi ni siku ya kiyama, yani kaburini mnachuma tu, mnachuma tu, mnachuma tu, mnachuma tu. Sio umenipata?
Nishakuelewa.
Mwezi tusiufanyie masiala.
Sifanye
Tena unaondoka kwa kasi kweli kweli, ili kumi la maghfira tusifanye masiala. Umenipata bwana?
Nimekupata.
Una jingine?
Lipo lingine. Nataka tumalizie hii mada. Mtu amekufa. Unataka kumfanyia kufutulisha kwa ajili ya kumuongezea rehema, umetiania kwa ajili ya kumuongezea rehema na kumpunguzia adhabu za kaburi katika mwezi huu. Hicho kitu kinasui
Sana kufuturisha si moja katika sadaka. Wanaokuja kufuturu pale unawapa sadaka. Yaani wanakula kile chakula ni sadaka kwa ajili ya mamako. Kwa hiyo thawabu za ulaji wa kile chakula, thawabu unampelekea nani? Mama yako au babako aliyeko kaburini. Hilo halina shida. Yaani kwenye sadaka hamna shida kabisa.
Hamna shida.
Kwamba umeamua bwana, mimi mamangu kafariki, sadaka yangu ni kufuturisha. Ila tafuta wanaotakiwa kufuturu.
Ndio.
Umeelewa hapo?
Nimeshakuelewa.
Tafuta wanaotakiwa, wape wahitaji wa kile chakula.
Kufuturu.
Kafuturu na watoto yatima, kafuturu na maskini, kafuturu na wasiojiweza. Sio futari za leo za fashion hizi, tajiri anamfuturisha tajiri mwenzie.
Tajiri mwenzie.
Yule ana shida ya chakula, mimi ndo nina shida na chakula nifuturishe. Lakini mimi mwenye shida na chakula naachwa, wanafuturisha watu wenyewe wana uwezo wa kufuturisha yeye mara mbili.
Hilo ndio tatizo la sasa hivi.
Hilo ndio tatizo lilokuwepo sasa hivi. Futari hizo, futari mimi naita futari za fashion hizo za kujionyesha. Hamna futari pale chochote, wala hakuna thawabu yoyote pale, ujanja ujanja. Kwa sababu mpe mtu kitu ambacho hana. Wewe unaacha maskini wanaombaomba mtaani, unaenda kulifuturisha tajiri lenzio, unapata nini? Pate chochote.
To.
Maskini wao hamna maskini mtaani.
Maskini wapo shehe.
Mayatima hamna.
Na wanaachwa.
Na wanaachwa, unaenda kufuturisha matajiri wenzio. Yaani we tajiri unatakiwa utoe pesa kwa ajili ya watoto. Kwa sababu haya anasema wala yahudhuna, wala yahudhuna wa yahudhuna shesed. Wala yahudhuna ala ta'amil miskin, wala hawalishi, hawaimizi kuwalisha nani? Maskini. Umeelewa?
Ndio.
Wanaotakiwa walishwe ni nani? Maskini au mayatima. Wewe unamlishaje bosi mwenzio, unamfuturisha, unapata nini?
Watu wanashindwa kuelewa kumbe dini.
Wanashindwa kuelewa dini, wanafanya tu dini mazoea. Wape chakula wahitaji wa chakula, wafuturishe wenye shida ya kufuturishwa, au ndio wanatakiwa wafuturishwe. Unamfuturisha mtu wakati ana uwezo wa kukufuturisha? Changanyeni kile kwa pamoja, watafuteni watu wasiokuwa na futari muwape.
Hiyo ndio sababu ilikuwa bora.
Hiyo ndio sawabu iliyokuwa bora. Nenda kafuturu na watoto yatima, nenda kafuturu na maskini. Hizi futari za sasa hivi zimekuwa fashion kubwa kweli kweli yani. Yaani tajiri anawalika matajiri wenzie wana kuwafuturisha. Au unanalikamishe Shafi, njoo nikufuturishe. Mimi na familia yangu unanifuturisha pale, familia yangu inakula nini? Nipe hela nikafuturu na wanangu. Ndio thawabu iliyokuwa bora. Na si mashehe tuache ujanja ujanja. Ukishaambiwa toka tajiri kuna futari wa kwanza wewe, futari saa 12 saa 9 ushafika huko mlangoni.
Ushafika.
Umewekewa mbwa unasubiriwa geti lifunguliwa uingie. Mshehe gani unakuwa na staili hiyo bwana?
Mashehe wanashindwa kusimama katika misimamo ya dini.
Unashindwa kusimama katika mwambie mimi si futari hiyo. Nipe futari nikafuturu na watoto wangu. Unanifuturisha mimi watoto wangu wanakula nini? Yaani unaona bora mimi kunichukua kuja nyumbani kwako kunifuturisha, afu mimi nyumbani kwangu watoto wanafuturu nini? Ila mashehe tuache kudhalilika kwa jinsia hiyo. Tuache kabisa. Hao tukiwagomea mara mbili mara tatu watatoa tu futari kwa maskini.
Lakini ukipigiwa simu tu, bwana kuna futari sehemu fulani, wa kwanza we, futari saa 12 saa 9 ushafika. Hapana, sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli kabisa. Kama mnafuturu kujadili jambo fulani la dini kwamba tukutane kwa pamoja saa 10 tuna jambo la dini tutafuturu hapa hapa, hiyo sawa. Lakini sio kufuturu kwamba wewe tajiri mzima unaita matajiri zao na kwenda kufuturisha, hiyo kwenye dini hapana.
Hapana.
Tufuturishe wanaotakiwa kufuturishwa.
Naam. Huyo ni Sheikh Shafi. Tumezungumzia mada ya kwanza kuhusu faida ya kumi hili. La pili ameelezea mengi sana, lakini mtu akifa ameelezea na namna unaweza kumtolea sadaka, ameelezea vizuri kabisa. Tunaingia katika mada ya pili ambayo inaeleza faida ya kuoa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kabla ya kutaja hizo faida zake, natamani nijue kijana wa kiume anahitajika afanye nini ili aweze kupata huyo mwenza wake. Sheikh Shafi, nadhani swala langu umelisikia.
Mtume alishamaliza, Mtume alishamaliza. Yaani Uislamu haujaacha kitu, mafundisho yote kwenye Uislamu yapo. Mtume alishamaliza. Sijui umeelewa?
Naam.
Mtume alishatoa taratibu za wewe ukitaka kuoa ufanyeje, na akasema mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Uzuri, cha kwanza mwanamke akiwa mzuri, na mwanamke mzuri yule ambaye ukimuona tu mwenyewe unaanza kufurahi. Ukimuona tu mwenyewe unafurahia, yule ndo mwanamke wa kuoa. Lakini pili, ukimwamrisha na kutii, haupo, anakuhifadhia mali zako. Yani ni mwanamke ambaye yuko na desturi ya kutii, anakufurahisha, ana heshima, ndio maana ya uzuri. Umeelewa?
Naam.
Lakini la pili, Mtume akafundisha nasabu. Unapotaka kwenda kuoa, tazama ule ukoo unapokwenda kuoa. Kuna mtu akazungumza, ukitaka kuoa kwanza mtazame mama yake huyo anayekwenda kumuoa, kwa sababu nasabu huwa inarithi. Ndo Mtume akasema takhayaru linutfikum, akasema chagueni mahara pa kuweka mbegu zenu, chagueni mahara pa kuweka mbegu zenu, fa innal irqa dasasu, kishipa kinarithi. Umeelewa? Kishipa kina tabia ya kufanyaje? Ya kurithi. Umeelewa?
Naam.
Kishipa kina tabia ya kurithi. Kwa hiyo mtoto mara nyingi huwa anarithi tabia kutoka kwa mama yake, mara nyingi inakuwa hivyo mtoto. Na ndio maana hata Mariam aliporudi na mtoto walimfuata wakamwambia, umepata wapi wewe huyu mtoto? Laqad ji'ti shay'an fariya, umeleta jambo ambalo watu wanalikimbia sana, umezaa bila ya mume, ewe dada wa Haruni wewe. Makana abuki mraa sawi wa makanati ummuki baghiya, mume babako hakuwa mwasharati wala mamako hakuwa muovu. Mtoto huyu umepata wapi? Hii inaashiria nasabu unayokwenda kuoa ikoje. Tazama mahala unapokwenda kuoa pakoje.
Naam.
Umeelewa? Lakini mali, mwanamke akiwa na mali ni sifa moja kuolewa, kwa sababu zitakusaidia katika harakati zako. Lakini cha nne, dini. Lakini Mtume akasema chagua mwanamke mwenye nini? Mwenye dini. Mwana Mtume anavyokufundisha kijana, chagua mwanamke mwenye dini. Unapotaka kuoa first, wewe chaguo lako kwanza ni nini? Ni dini. Umenipata?
Naam.
Lakini Mtume angeishia hapa angekosea, kwa sababu angekuwa kakupa wewe mwanamme fursa ya kuchagua mwanamke. Lingetokea teja leo lingetaka kumuoa mwanamke mwenye dini, lingempoteza. Mtume akamfata yule mwanamke ambaye wewe unamtaka ana dini, akawaambia idha atakum man tardhaunahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija mwanamme atakumua binti yenu, mtazameni dini na tabia. Mwana vigezo hivi.
Naam.
Wewe unatazama dini, wewe unatakiwa utazamwe dini na nini? Na tabia. Kwa sababu wapo watu wana dini wana tabia mbaya. Ndio maana tunakuta walimu wa madrasa wanabaka wengine, tunakuta walimu wa madrasa wananyanyasa wanafunzi, mwalimu wa madrasa anavuta bangi, mwalimu wa madrasa mshenzi. Huyu dini anayo lakini tabia yake mbaya. Kwa hiyo sasa Mtume kaweka kila mtu achague hapo. Sasa hawa wakishachaguana, manake wanakuwa wamepata fasaha nzuri kabisa katika maisha. Umenipata vizuri? Kwa hiyo ni kigezo cha kwanza cha kuchagua unaolewa wapi, unaoa wapi. Lazima uchague unaoa wapi na mwanamke anaolewa wapi. Sio mahala tu watu wampeleke mtoto kwa sababu ana pesa. Sio mahala ambapo nyinyi kina mama mtu kaja kwa sababu ana hela ndo amuozeshe mtoto. Leo inafika mahala kuna familia ukienda kuposa wanaweka vikao kwanza. Ataweza kumnunulia mwanangu dhahabu huyu?
Au anataka tatizo kubwa, naweza kumnunulia mwanangu dhahabu.
Tatizo kubwa.
Wanatazama mzigo. Nenda kapose mwalimu wa madrasa. Kazi gani mimi mwalimu wa madrasa? Vikao vinaanza, tamlisha mwanetu misahafu huyu. Tunawajua hawa, wanaga hela hawa. Inapata shida pale. Watu wanakosa kuoa, mwisho wa siku wanaangalia vigezo kwamba nani ana pesa katika kuoa. Kwa hiyo Mtume ndugu yangu alishafundisha kwamba tukitaka kuoa tutazame mahala pa kuoa na mwanamke naye atazame mahala pa kuolewa.
Inaweza ikawa tatizo, ndio maana ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu watoto hawapati kile sehemu wanaoitaka.
Sisi tunatazama mizigo, hela, mwanamke atatazama hela, mwanamume atatazama furushi, kwamba huyu kavimba vimba nyuma.
Hela kwanza.
Sasa uzuri huwa unaisha, eh? Uzuri huwa unaisha. Mwanamke akiwa mzuri, umemua miaka 20, mpe miaka 5 mbele. Tumemua chuchu saa 6 zitashuka chini, uso utabadilika. Kwa hiyo kwa sababu wewe umeoa kwa sababu ya uzuri, utakuwa huna shida naye tena yule, kwa sababu tayari kashafanyaje, kashamalizika. Lakini utataka wapi?
Utataka wapi?
Lakini ukioa kwa sababu ya tabia nzuri ya dini, makele kila siku dini inazidi kusonga mbele, ndipo utapofarijika sana.
Utafarijika.
Lakini ukioa uzuri utaishi. Usihangaike na rangi ya chai bwana. Utamu wa chai ni nini? Ni sukari bwana.
Naam, faida sasa ya kuoa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhani faida yake ni kubwa kwamba ukifanya jambo la sunna unalipwa kama faradhi. Umeelewa?
Naam.
Jambo la sunna ukilifanya unalipwa kama faradhi. Kwa hiyo manake kama utaoa ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa sababu umefanya hilo jambo, utakuwa na malipo makubwa sana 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 sana. Na sio dhambi kuoa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kuna watu ujue hawaelewi, Wanaweza kusema mwezi wa Ramadhani haifai kuoa. Huu mwezi wa Ramadhani ndio unafaa sana kuoa, sababu tukithirishe sana kufanya ibada, tuoe sana ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ndio mwezi wa ibada na kuoa ni swala la ibada. Ila sasa kuna vitu vya kuviepuka. Unaweza ukaoa usiku ikawa vizuri, lakini ukioa mchana, manake ukienda ndani mule, angalia usipatwe na matamanio ukaharibu funga yako.
Naam.
Lau kama utaoa utaondoka jioni utaenda kumchukua mkeo, jambo zuri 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 sana, wala hakuna uharamu kuoa ndani ya mwezi wa Ramadhani, sio haramu. Na faida yake kwamba ukifanya jambo mwezi wa Ramadhani la sunna unakuwa kama vile umelifanya faradhi.
Umelifanya faradhi.
Utakuoa she?
Shehe, nimekuuliza, nipo kwenye mchakato shehe, si unajua eh?
Sawa.
Kwa hiyo nimekuja kupata darasa, unanipa darasa.
Sawa.
Sasa mtu mwanaume ana tattoo au mwanamke ana tattoo au mmoja wao kati yao ana tattoo, anataka aende akamuoe mwanamke au mwanaume ambaye hana tattoo. Ile tattoo kwenye huu mwezi wa Ramadhani au hata kawaida katika swala la ndoa, hiyo ndoa itakuwa inakubalika?
Tatuu haizuii ndoa, ndoa ina vipengele vyake. Tatuu haipo katika swala la kuswihi ndoa. Halipo katika swala la kuswihi ndoa. Tatuu haina madhara kwenye ndoa, atapata dhambi kwa kujichola chola mwenyewe. Lakini ndoa yake, ndoa ipo.
Itakubalika.
Yaani ndoa kama ndoa ipo wala haina shida. Isipokuwa amefanya jambo baya ambalo Mungu halitaki, na tatuu hazifutiki, Au zinafutika? Basi kama zinafutika afute, asirudie tena kwenye ndoa yale.
Zinafutika sasa hivi.
Mungu ana bifu. Kama ushafanya hivyo futa, endelea na kufanya ibada.
Endelea na kufanya ibada.
Kabisa kabisa.
Haina shida hiyo kumbe.
Haina shida kabisa hiyo.
Basi shehe wamekusikia na wamekuelewa katika
Ila niwahusie kwamba wafute tatuu.
wafute.
Kama wakina Diamond wanajichola chola, mimi sielewi hata zile unajichola chola, Mungu kakosea kukuumba, angekuumba vile au vipi? Mimi sielewi.
Wanakuambia utamaduni wengine.
Wa nini sasa? Utamaduni nzuri ni wa dini. We mtoto wa Kiislamu, utamaduni wako mzuri chukua kwenye dini, usichukue utamaduni katika utamaduni wa kuiga. Nimemwona Diamond sasa hivi utamaduni wake naye anavaa msalaba. Wewe Muislamu au nani huyo? Sasa kile kitendo cha kuvaa msalaba maana yake wewe ushatoka kwenye dini, kuna kitu unawakilisha wenye ibada zao pale. Mtu ana mwanamume anasuka, umejifananisha na mwanamke wewe sasa. Hiyo ni shida na umelaniwa. Ambaye mtu ambaye anajifananisha na mwanamke na mwanamume atakajifananisha na mwanamke na mwanamke atakajifananisha na mwanaume. Kwa hiyo wasanii kuna vitu wanavyovifanya wanahisi kwamba wewe wanaipendelesha dunia, lakini hawajui profile zao za dhambi zinaandikwa. Na wajue kwamba wasanii nao wanakufa vile vile.
Naam.
Au wasanii hawafi?
Wanakufa.
Basi na muda wao utafika, nao watakwenda kumjibu Mungu alichokifanya katika dunia. Wasione ule umaarufu wao wakahisi kwamba kuna kitu wanapata. Maisha yao ya duniani hapo hapo watapata, lakini kuna siku watayaacha maisha yao, watakwenda akhera, watakwenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nataka unihusie jambo moja kabla ya kuachana na wewe tumalize hichi kipindi. Nataka manufaa ya mwanaume kwenda kuoa. Utakuta mtu mwingine anaenda kuoa, anakwambia nikienda kuoa Mwenyezi nitapata ile michango ya hivi, nitaendesha maisha ya mimi na mke wangu na familia yangu inayokuja. Nataka nijue mwanaume unaenda kuoa sasa, shehe, unabidi huwe vipi ukiachana na zile vigezo ambavyo umepewa, una tabia, una dini, na kwa mwanamke vile vile umeangalia uzuri, hanakufaa kwa kila jambo katika dini.
Ukitaka kuoa, sharti la kuoa ni moja tu, kuweza kummiliki mwanamke. Umeelewa? Kummiliki mwanamke, yani maana yake kumfanyia huduma zote anazohitaji mwanamke. Umeelewa?
Ndio.
Kumfanyia huduma zote anazohitaji nani? Mwanamke, kumlisha, kumvisha, sawa bwana. Ale vizuri, akoge, yani zile huduma zote za kibinadamu zile. Ukishakuwa unaziweza hizo, unatakiwa kuoa. Na kama uwezi, unatakiwa ujizuilie usioe, kwa sababu usije ukamtesa mtoto wa watu. Ndio unaoa mtoto wa watu kanenepa we, maisha yamekuwa magumu, umjali. Baada ya miaka mitatu tu mtoto wa watu kakonda, akiwa anakuja hujui yule anakuja au anaenda. Uelewi yani yule anakuja au anaenda, tayari ushamnyonyesha.
Yani.
Ndio maana Mungu anasema wajizuilie wale ambao hawana uwezo wa kuoa mpaka Mungu atakapowatajirisha. Lakini ukiwa na uwezo na baan, harakati za ndoa, kuvisha, kula, kumpa haki yake, hiyo ndio kubwa sana, kumpa haki yake, kufanya. Wewe unatakiwa uoe. Sasa wewe ukiwa unaoa kwa sababu ya michango utakuwa taira. Yaani mtu unafikiria kwamba hiyo mimi nikioa nitapata michango ya marafiki zangu, ndugu zangu, niendeshe maisha. Huwezi kuendesha kwa staili hiyo. Sababu hiyo mahali unayotoa unatoa pesa nyingi tu, vipi kusaidia 200,000 300,000 unayochangiwa. Lakini ile utachangiwa utakula tu mwezi mmoja miwili itaisha. Huko mbele unafanya nini? Kwa hiyo kuoa nako sharti uweze harakati za ndoa.
Harakati za ndoa. Lakini wengine walienda mbali zaidi, wanasema lazima uwe tajiri. Anakwambia mimi sio tajiri, siwezi kuoa kwa sasa hivi.
Kwani utajiri nini? Mtume anasema warudha bima qasama Allahu takun aghna nnas. Rizika kwa kile ambacho Mungu anakupa, utakuwa tajiri katika watu. Tajiri sio magari wala majumba. Nafsi yako ikiridhika, hiki ninachokipata tutakula wote. Tunatofautiana kwenye maisha. Mimi nafutilu miogo, lakini kuna mwingine anafuturu rosti. Usitake maisha yake yule ndio ya kwako wewe. Mungu kampangia kila mtu riziki yake. Wewe rizika na miogo yako na utajikuta unanenepa vizuri na unafurahi vizuri na watoto wako wanaishi vizuri kabisa. Yaani usitamani na mimi nataka nyama, usitamani na mimi nataka kitu fulani, hivi vitakutesa. Wewe ridhika miogo yako, ridhika na viazi vyako, tengeneza familia yako, tena utajikuta umeridhika kwenye chakula, utajikuta kabisa umo katika watu ambao na wewe matajiri, kwa sababu nafsi yako imeridhika kwa kile ambacho unachokipata.
Naam, hapo tumepata funzo kweli kweli Sheikh Shafi, hususan katika swala hili la ndoa, lakini katika mada ya kwanza faida la kumi la pili, na Sheikh Shafi ameongea mengi kuhusu faida ya mtu kuoa na kuolewa, lakini vile changamoto ambazo mlisema mimi na tatuu baba mkwe atanikataa, labda nikivaa kanzu nimeficha, siku akija kuona itakuja kuwa shida. Sheikh Shafi ameweza kuelezea pia, amewapa, lakini wewe mwenye tatuu unabidi uitoe hiyo tatuu ili uweze kwenda sawa sawa.
Yaani kwa nini uishi kwa kupingana na Mungu? Yaani kwa nini uishi kwa kupingana na Mungu? Umeelewa? Kwa nini uishi kwa kupingana na Mungu? Yaani ndio kitu jifunze wewe, kwa nini unaishi kupingana na Mungu? Jifunze hiko tu. Mungu hataki habari kuchora. Wewe unasema mimi nachora kwa nini? Yaani unategemea nini? Una nini kikubwa? Huna chochote. Mungu akiamua kukukamata na kukamata tu. Inna batisha rabbika la shadid. Hakika mkamato wa Mola wako ni mkubwa. Wewe una kitu gani? Sinaona bwana.
Naam.
Vijana waacha hayo mambo, hayana maana yoyote hayo. Kama una tattoo futa sasa, anza maisha, endelea na maisha yako.
Endelea.
Usela ushapitwa na wakati, bangi sijui nini za kazi gani? Maisha tunayokwenda nayo sasa hivi ni maisha magumu mabaya sana. Na unaona kila siku tunakwenda kaburini, kila siku tunakwenda kaburini. Leo atazikwa huyu, kesho. Basi sote tutaiacha dunia, tutakwenda. Cha msingi turudi kwa Mwenyezi Mungu, tufanye mambo mema, tutumie Ramadhani, Mungu atusamehe na atuepushe na moto.
Na inshallah atuepushe na moto.
Ni maneno ya mwisho ambayo amezungumza Sheikh Shafii. Nadhani mmemsikiliza na mtawapa majawabu. Kama mtu una swali lolote uweze kuacha komenti yako. Tutakuja tena kwa muda mwingine kuja kuyajibu maswali ambayo wewe una changamoto. Kama una shida yoyote vile vile unaweza kuacha komenti yako, mimi na shida ya kumfata Sheikh Shafii anifundishe jambo hili na hili. Lakini kama unaona unataka kupata faida na wenzako, unaweza ukaeleza maelezo yako kwa kupitia njia ya komenti hili baadaye tutakuja kujibu maswali na Sheikh Shafii. Sheikh Shafii, asante kwa muda wako.
Sasa shukrani, karibu karibu sana sana tena na sana, karibu inshallah.
Naam, asante.